Ai, Kindiki. Kai, unaitika aje?
Mtu mkubwa lakini hana akili.
Na sasa kwa nini unanijamia? Mimi nilijua mtashindwa.
Ukiwa nani? Kwani wewe ni Mungu?
Hii, Kindiki, sasa mbona unanishautia?
Rigathi Gachagua mahali yako ajue.
But of course mimi si Mungu, wewe unamjua?
Eh. Eh. Eh.
Mungu unamjua aje?
Yesu Kristo mwokozi wetu alikuwa mtu ya bottom up.
Kichwa yako ni mbaya, enda uvute kidogo. At bottom up.
Ndio. Wa Riggy G, nini nasumbua DP?
William Ruto amefika, anaangalia mtandao.
DCP, DCP, DCP.
Wewe Soprano, wewe Soprano, eh? Wewe Soprano.
Ngojeni, ngojeni, iko by election inakuja Ol Kalou, Nyandarua. Tutakutana na huyo mwanaume hapa Nyandarua. I am telling you, I will. Mimi nangojea tukutane na huyo mwanaume na hiyo kifua yake anajipiga. Tutamnyorosha, atamnyorosha mbaya sana, mbaya mbaya. Hapo ndio heshima itapatikana.
Ukabila, chuki, kiburi, ukafukuzwa. Sasa wewe unataka kutupatia ati unatupatia lecture. Lecture ya saa ngapi?
Alikuja na hiyo kifua pale mbele. Nge, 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 nge. Oh. Who is this?
A few moments later.
Uliniahidi? Yes sir. Si nilitoa pesa? Yes sir. Si mulinihakikishia? Sasa hii ni mambo gani wewe Soprano? Si mliniambia hili kijiji nikifukuza wiki 3 atakuwa amesahaulika? Mimi nimechoka kutoa pesa kwa hii mlima.
Allah. But sasa sijui venye mtatuprovia ati hakutakuwa hivyo 2027. Juu by the way, umeona venye kumekuwa. I think hiyo ni discipline, kudiscipliniwa.
Hapa sasa ni maajabu ya Musa, sababu sasa hapa Ruto mipango yake imepatulia patupu. Maana sasa ile mpango alikuwa naye tunasema haitembei na haitafaulu. Na hii ni ishara ya kuonyesha 2027 Ruto ana mpango wa kuiba kura na haitawezekana. Tuko rizo na tuko moto kabisa. Naambiwa hatumuogopi. Kenya si ya mama yake. Kwani yeye anafikiri atatulalia mpaka lini? Hawezi kutukulia chini kitanda.
To me, yeah, juu watu walikuwa wamesema sasa lazima watalinda kura zao. Hivyo ndo kuko. But what? Acha niwaachie hii video muone. Sasa kama hii ni by election, what about general election 2027? Sasa kama hii ni ushago, what about town in 2027? Ol Kalou. Ol Kalou imetuonyesha that ni poa kuamka mapema tukachaguane because ni right yetu. Ol Kalou walikuwa wameamka mapema sana. By saa 10 walikuwa washaamka. Meaning before kufunguliwe kule hivyo kwa kuvotia, that is 6, 7, 8, because wanafungua 8, watu walikuwa washajaa kwa line. Time yenye walifungua, tuliona wazee kwanza walienda wakavote, vijana wakawapatia hiyo nini nafasi wakavote, then youth ndio sasa wakakuwa wa mwisho kuvote.
Ena mbeca.
No menye mutumia.
Na Mutumia mukuru muno shindwe.
Ũhoro
Kirai na mutikarie.
Ngai, ũyũ ũhoro wathira. Twahũrwo.
First,
Let me first assure the Kenyans that we deployed, the Inspector General of Police deployed enough officers to provide security in Ol Kalou.
A few moments later.
It is so sad. Ol Kalou walikuwa wameamka by 4. By saa 10 walikuwa washaamka. And by 6 to 7 walikuwa ready kuchaguana. Walikuwa kwa line na tunawaona. Walikuwa, in fact, hii ndio turnout kubwa sana yenye ishaifanyika Kenya by now. Wazee, vijana, wote walikuwa washaamka. Mnaona hata kuna wenye wako pale hivyo na miti, wale wanyanya wazee bado walikuwa wameenda pale hivyo kuchaguana wakiwa na miti because they want a new change. Wanataka kubadilisha nini kwao venye kulikuwa, ama wanataka kazi yenye ilikuwa inafanyika iendelee bado na MP mwenye alikuwa hapo. Now listen, hooded men with gun walitokea tu nowhere. Hawa si polisi because Wanasema hawatabui kama polisi because polisi anakujanga na uniform. So Ol Kalou resident walianza kujam juu waliona watu wako na bunduki, mtu hana uniform, wamejificha uso, pia utataka kujua huyu ni nani. So the resident there walianza kuwauliza, "No, no, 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 toka, wewe ni askari." The clip is here.
Anatoa gani? Unatolea. Wewe ni nani? Unatolea, shika hiyo gari. Shika.
And in fact hakujai kuwa na uchaguzi kama hii. Na ujue hii ni by election na mmeanza kuona police, like kuna polisi wenye wanatumwa bila uniform. Mind you, sio town. Ol Kalou si hatuwezi sema ati ni town. Ol Kalou ni mashambani. Si mnaelewa? But kiasi ya polisi, yani polisi wametumwa huko.
Ucio, unaona? Unaona ahũrĩtwo mbara.
In fact, Gen Z wanawaita killing squad.
Icio.
Kirai na mũtikarie.
Ngai.
Ũyũ ũhoro wathira.
Twahũrwo. Twahũrwo.
Ũyũ wathira.
Twahũrwo. Wakamau Mũtithiĩ.
nĩ gĩathiĩ.
Kirai.
Tũtithiĩ.
Twĩrwo nĩ gũka iroko nĩ gĩathiĩ.
Nĩ tũtithiĩ.
Ũcio akĩgũtha.
Tũtithiĩ Ngai.
Kirai tiga.
Kira Wakamau.
Mararingĩra kũ? Kira we.
Ndũgathiĩ. Ũcio mũndũ wa media akĩhũrwo. Ndũrona ũrĩa ahũrĩtwo. Ũcio, ndũrona? Ndũrona ũrĩa ahũrĩtwo mbara.
Pale hivyo Ol Kalou walikuwa serious sana because hawangetaka kuona mtu kwa line, hawakujui because ushago mnakuwa mmejuana. It's not like town. Town tunaweza panga line hapa hivi na sijui neighbor yangu. Town unaweza kaa hapo hujui mwenye anaishi chini yako. But Ol Kalou because ni a village, wote wanajuana. So mwenye hakuwa anajulikana, ulikuwa unaulizwa we ni nani? Like this woman.
Atũmwo kuma gwa gĩtungati nĩ mũndũ ũretwo Stano. Mũndũ ũretwo Stano nĩ aratũmana kũrĩa. Ĩya kũrĩa gwa gĩtungati.
Reke ũhũrwo madamu.
Ũrakĩra kũhũrwo nĩ ithe ndwanjĩra njũrie na nĩ kũria ndĩroria mama.
Nĩkĩ?
He mũndũ
Nuclear rĩ.
Wewe ũrarehwo gũkũ ũthurane na ndũrĩ wa karau nĩkĩ? Ũrathurana nĩkĩ na ndũrĩ wa karau?
Atĩ tũhũrĩre ũ?
Atĩ tũhũrĩre ũ?
Hũrĩra Stano ndume.
Stano no.
Stano kuma kũ?
Stano kuma kũ?
Kuma kũ?
Kuma kũ? Rehe namba ya Stano. Kana he namba ya Stano? Rehe namba ya Stano.
No mene
Kana hena wĩ mũtumia mũkũrũ mũno. Shindwe.
Mama alipatikana, anaulizwa wewe ni nani, ananyamaza. In fact, hakuna mwenye hata kwa line anasema ni namjua, meaning alikuwa amepelekwa, hajulikani. Na hiyo ni kitu yenye Ol Kalou wameonyesha watu like leo that ushago inaweza kuwa ngumu kuiba uchaguzi. Maybe muibie wapi huko, sio kutuma goon, sio kutuma wasee wakuja wavotie because tunajuana. Leave alone this, walifukuza hadi polisi. Polisi mwenye alikuwa anajifanya ni polisi wenye walikuwa wanajifanya ni polisi but hawana uniform. Mind you, they have a gun.
Tuwe video ya nini? Oka.
Mtu mwenye ako na gun, hana uniform, amejificha uso. How can you describe that person? Wanasema ni goon. And hapa wanasema si kama mbele because wameanza kuwafukuza. Mbona unasema ni askari na huna uniform?
Wewe. Wewe. Piga. Jua.
Marenda gũkua ũyũ. Ũyũ nũ? Nena pistol.
No ũrakuo.
Ũyũ.
Atena pistol. No wa DCP ũrahũrwo.
Ah, ni Sam ũrĩa nĩ Mwangi.
Mwangi wao.
Wa slogan ya hapa sio mbele pale hivyo ilikuwa kali sana because pale Ol Kalou tumeona majenzi wa pale hivyo, in fact sio majenzi, ni residents wote wakaaji wakiambia mapolisi hamwezi pita pale mpaka tuone hizo bag zenyu, mfungue tuziangalie, tuzikague ndio muingie, in case tuone mwenye atakuwa maybe amebeba hizi makaratasi za voting.
Yote ni nguo, hakuna kitu kama karatasi tumeconfirm.
We are sorry to do this, but the reason why we don't want to allow any vehicle coming inside the gate. We don't want that because already we have had that. That is the way they are using to bring the what? The papers inside.
Yes.
Even we all have our vehicles outside. Gacheri, Honorable Gacheri, all of them, all their vehicles are parked outside. So we are just humbly requesting all the vehicles to be parked outside. Unless when it's a Land Cruiser, if they will continue, they will give us this opportunity to do the same. We don't want this. We want the people of Ol Kalou to do, to